Zangu wa Tanzania na waandishi wa habari, najua kabisa kitu ambacho niliwaitia, mnajua mmekuja kwa mukali mnene sana, lakini nimeitia kitu tofauti kabisa ambacho tuna jambo la kitaifa ambalo CHAN ambayo 2024 ambayo ni jambo la Taifa Stars, taifa letu. Tunasema tu kwamba nyumbani kwanza. Niko na ndugu yangu Nasibu Ramadhani, kama kawaida tumeitia kitu cha kinyumbani kwanza, cha kitaifa.
Ya cha kitaifa.
Bwana, tuambie tu kwamba tu wa Tanzania kesho tarehe 2 ambapo kutakuwa kuna CHAN ambao ni Taifa Stars ambao wanatuwakilisha ndugu zetu, tunawakilisha nchi yetu. Kwa hiyo hili ni jambo la kifamilia, la kijumla, yani kwamba la kitaifa kijumla. Kwa hiyo inabidi tushikamane, Simba, Yanga, nani nani wote bitu kitu hiki kimoja, kuisupport nchi yetu, kuisupport timu yetu ya taifa. Niko ndugu yangu Nasibu Ramadhani hapa. Watu wanajua kwamba michezo ni ugomvi, michezo ni furaha. Kwa hiyo kesho mimi na ndugu yangu hapa tutakuwepo ndani ya uwanja, tunasherehekea kwamba tunashangilia Taifa Stars. Ninachoahidi kwamba itakuwa 3-0. Eh bwana, Tanzania na Burkina Faso. Kazi kazi. Tuko na ndugu yangu hapa.
Mimi niwaambie tu Watanzania kwamba kesho Jumamosi tarehe 2 ndo kutakuwa na umchuano wa CHAN. Kwa hiyo sisi ngumi si uadui. Tumekutana, tumepigana leo hii, tumekutana kwa ajili ya kusapoti nchi yetu Tanzania kwa siku ya kesho. Sisi kama sisi tutakuwepo kesho.
Ya, na wewe kama wewe kuna ndugu mwepo.
Inabidi muwepo tu, yani tujaze.
Kama tulivyo leaders na uwanja wa Taifa kesho ujae, kwa sababu kuna visingeli, kuna kila kitu yani kinaendelea. Kwa hiyo tunasema kwamba zote.
Burudani zote nadhani zipo.
Eh bwana, wewe hata kama umegombana na rafiki yako, ndugu yako, siku ya kesho jaribu kuelewana kidogo, muelewane ili mje tuujaze uwanja wa Taifa pale. Eh bwana, Benjamin Mkapa, kazi kazi, tuko pamoja sana.
Sahihi, sahihi kabisa.
Mimi na Nasibu tutakuwa tumekaa vitu vya mbele pale, tunawapungia mikono tu hivi. Zetu.
Tukimaliza hapa tunarudi katika dabi yetu. Kwanza hii
Tukimaliza, yani hii itakuwa ni hii ni kwa sababu ya kesho tu. Ya tukimaliza hapa kama kawaida mikausho mikali.
tunarudi katika mtanange wetu ule ule unaendelea.
Kwa tuko pale tena mikausho mikali, kama walikuwa mikausho mikali, hamna kuongea. Unaendelea. Oya, haija kupingwa hata siku moja hiyo.
Aishi mpaka ishe hii.
Kama kawaida bwana, kama mmegombana njooni kesho mtaelewana pale. Ya. Watanzania wanapenda mambo haya. Sema nini? Leo nataka nionyeshe kitu kingine moja tofauti kabisa. Nataka nionyeshe kwanza mwanangu kwanza anaweza zinatoka kama kawaida, umeona? Ya, yani leo tuko kivingine kabisa, yani msifikirie mambo ya ugomvi ugomvi.
Oya.
Kwanza nataka nione kwanza unaweza kwanza wewe.
Huku mwanangu mimi ndo nilipozaliwa huku.
Twende tuone na kurudisha sasa hivi moja. Ah, makodinda hamna. Makodinda hamna. Ngoja nimuoneshe mimi kwanza.
Na kukalisha mapema tu na huku pia utoboi.
Sema kiatu kimekubeba, kiatu kidogo kizito kidogo. Eh bwana, nataka nikuoneshe kwanza mwanangu, sile vipi? Unaweza kwanza kwenye mpira?
Twenzetu.
Unaweza?
Twenzetu.
Bwana, ngoja nimuoneshe kidogo kwanza show kwanza fly, aone kwamba mimi nimeanzia wapi yani.
Twenzetu baba.
Ya, sawa.
Eti we. Eti we. Eh? Ngapi ngapi hapo?
Ngatasangali goli.
Ngapi ngapi? Aya. Wewe sasa. Ah ah. Ay.